Nilimwona huyo mrembo alikuja kama anatembea kwa mguu. Akaingia kwa duka, akanunua kiatu. Kutoka nje akaenda polepole, nikauliza jamaa mwingine, huyu mrembo ni wapi? Mbona anatembea kwa mguu na sijui ni wapi? Na mimi ni mwenyeji area hii. So kidogo kidogo nikapata mteja, mimi nikakuja, nikapata pikipiki kwa barabara. Nikawachana naye, kufika kwa center hapa, nikakaa kidogo. Yule mrembo pia akafika, akaingia kwa duka, akanunua tena kiatu kingine. Hapo nikaanza kuwa na wasiwasi. Nikakimbia nikapata huyo mguu wa nyumba kumi. Nikamuuliza yeye, huyu mrembo ameingia duka sasa akanunua kiatu. Amefika katina akanunua kiatu. Lengo lake ni upi?
Na pikipiki inasimamishwa mbele.
Na pikipiki inasimamisha mbele. Mbele kabisa mahali watu hawaoni. Ndio mara hiyo tukawafuata. Tukapata eneo hili. So tukaanza kuwauliza, hawaongei. Tukapembeleza tu mpaka wakaongea vile huyo mwenzangu amesema. So ile kitu mimi naamini hiyo pesa imekuwa mingi sana wameuza kwa maduka. Kwa maana wanapeana wakipewa change. Wanaingia M-Pesa wana deposit kidogo, wana deposit 200 wanapewa 800. So sijui sasa watu tu wakuwe waangalifu sana.
Wakati tuliwauliza walikuwa ngumu sana watuambie. So tukajaribu kuwapembeleza, kuinterrogate mpaka sasa wakasema walilala Lake Baringo. So walianza huko asubuhi kuja wakinunua wakibadilisha, wakiweka kwa simu. Wakishauza wanaweka kwa M-Pesa. Wanaweka kwa M-Pesa. So wakikuja. So hatukujua lile pesa tulipata, tuliona tu pesa zilikuwa mingi na zile fake ile tuliona na zile kidogo tulipata zenye alikuwa amebadilisha. Wito wangu kwa wananchi wote wa Baringo ama wa Kituro kwa ujumla, wakuwa waangalifu kwa sababu wakati wa COVID kama saa hii watapeli ni wengi, wakora ni wengi na hizo pesa zimetambaa. So wakuwa waangalifu na waangalie hizo pesa zenye walikuwa wamepewa, waangalie kwa uangalifu na wajue.
Sasa kitu kama saa 3 hivi asubuhi tumepigiwa simu kutoka center yenye inaitwa Sesha Trading Center. Wakatupigia simu kwa hapa Kituro, wakatupigia wakatueleza ya kwamba kuna vijana wametembea na pikipiki na ni kijana moja ambaye amefunga rasta na wanawake wawili ambao wametufikia, wametuambia kwa hapa Kituro Center. Tukaweza kukutana na watu wa nyumba kumi, tukashirikiana haraka, tukaitana, tukapiga simu, tukakutana center, tukawangoja hawa hapa center. Na bila walifika tu center, tukashika hawa, tukakutana na village elders na watu wote wa Kituro wakaweza kutusaidia, tukashika watu, tukanasa. Walikuwa na pesa taslim, manoti ya bandia zaidi ya 40,000 hivi. Amenunua vitu kuanzia Koriema, wamenunua kwa Kisesha mpaka Kituro. So walikuwa wananunua hizo vitu, wananunua vitu kidogo kidogo wakipeana shilingi 1,000 wakitaka change. Kwa hiyo tulijua hawa watu ni watapeli na wametapeli watu kuanzia Marigat wakifika Koriema mpaka Sesha. Kufika Kituro hapa sisi tukasema hatuwezi kubali vitendo kama hivyo itendeke, sisi tukiwa watu wa serikali na nyumba kumi na wazee na watu wa Kituro in general. Wakati wa janga kama huu, wakora wanaanza kuwa wengi sana sana kwa hizi pesa yenye iko fake, pesa fake yenye inatembea kwa soko saa hizi. Tuangalie mtu anakuja kununua na umjui huyo mtu na ananunua kitu ya shilingi 20 na akikupatia 1,000, uchunguze, umuite jirani yako, angalie kama hiyo pesa ni sawa kabla hujarudisha change.
Mimi nataka samaki kubwa mwenye hawa walitumiwa, kwa sababu hawa ni wadogo. So I want DCIO afanye thorough investigation, ashika hao watu, kwa sababu hata hao watu walifanya kazi mzuri, kwa sababu angeua hao watu, hao watu angechomwa, saizi hatungekuwa hata na evidence. So saizi hao watu wote waliokoa hawa, kwa sababu hata sisi wengine tunaambia watu wasichukue sheria mikononi mwao.
Mtu akiwa anashukiwa, wenye kustaki hawa, wenye kushika hawa ni mapolisi na DCIO. So tunahimiza watu ya Kenya, kila mtu akipatikana makosa asiuawe, kwa sababu iko samaki kubwa. So sasa hawa watu wapelekwe kwa police station, wafanyiwe investigation, wafanyiwe vetting na waseme walitumwa na nani, kwa sababu hii kitu si ya kwanza. Siku ya mwisho ni 40. So sasa hawa ni siku yao imefika kikingoni, ni 40. So tunahimiza hawa polisi waende wafanye uchunguzi. Hata sisi tutafuatilia kama